Ambapo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema hali ya watoto nchini hairidhishi kutokana na wengi wao hasa walioko katika mazingira hatarishi kukumbwa na viashiria hatari katika umri mdogo. Akizindua kongamano la kitaifa linalojadili hali ya maisha ya watoto waishio katika mazingira hatarishi, Dr. Bilal ametaja baadhi ya viashiria hivyo kuwa ni afya duni, lishe duni ndani ya familia au kaya na tatizo la ajira za watoto. Tupate taarifa zaidi.
Kusini mwa jangwa la Sahara imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na janga la ukimwi, umasikini, migogoro ya kijamii, ukatili na unyanyasaji, matatizo ambayo yamesababisha ongezeko la watoto walio katika mazingira hatarishi. Akizindua kongamano la kitaifa kuhusu watoto walio katika mazingira hatarishi, makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema watoto wengi wanakumbwa na vidokezo mbalimbali vya hatari katika umri mdogo.
Watoto hawa wako katika hatari zaidi ya kuathirika katika makuzi, kimwili, kiakili na kisaikolojia, jambo ambalo si jema kwa maendeleo na maisha yao ya baadaye, lakini hata vile vile kwa maisha ya baadaye ya taifa letu. Vile vile watoto wengine wanaopoteza maisha na wengine wanapata ulemavu wa kudumu, kwa mfano wale wanaokatwa sehemu ya viungo vyao kutokana na imani potofu za ushirikina.
Dr. Bilal amewaomba wadau mbalimbali kuendelea kushirikiana na serikali kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya malezi, matunzo, ulinzi na usalama kwa watoto.
Kongamano la leo litupe fursa ya kutambua kwamba jukumu la kulea, kulinza na kulinda watoto wetu ni letu sote. Hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuendelea kutekeleza wajibu huu muhimu kwa kasi zaidi na kuhakikisha kuwa masuala ya watoto hawa yanapewa kipaumbele na kuingizwa katika mipango ya maendeleo katika ngazi zote. Ni imani yangu kwamba washiriki wetu wa maendeleo watazidi kuunga mkono juhudi zetu za kuboresha maisha ya watoto walio katika mazingira hatarishi.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid amesema serikali inaendelea na miradi ya kupambana na ajira kwa watoto, akiushukuru mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF kwa kusaidia kupambana na umasikini.
Hadi Januari 2015 umesaidia jumla ya kaya 173,808 zenye jumla yanayotokea kwa walengwa waliopata msaada, ambao wengi wao ni kaya zilizo na watoto walio katika mazingira hatarishi. Mabadiliko chanya ni pamoja na yafuatayo. Moja ni kuongezeka kwa mahudhurio shuleni na ufaulu kwa watoto. Mbili ni kupungua kwa maradhi ya mara kwa mara kwa watoto baada ya kupewa vyakula vyenye virutubisho na elimu ya afya. Tatu, kaya zimekuwa na uhakika wa chakula kwa sababu ya kuongezeka kwa vyanzo vya mapato vya uhakika na kuwekeza katika kilimo na shughuli ndogondogo za kiuchumi.
Kauli mbiu ya kongamano hili la siku tatu ni wajibika kwa vitendo kuhakikisha ustawi na usalama wa watoto unaimarika. Ania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.